Mtazamaji wa ITV, karibu tena katika jarida la wanawake. Kama ilivyokuwa kawaida, tunakutana hapa kila wiki, na leo jarida la wanawake lipo Mabibo Loyola. Nipo na Khadija Mbogo, yeye ni mjasiriamali. Naam, Khadija, tukufahamu Khadija vizuri kwa mapana. Kwa nini umeamua kuchagua usindikaji wa vyakula, ujasiriamali wa vyakula?
Mimi niliamua kuanza hii biashara ya kusindika vyakula kwa sababu ni kitu kwanza ambacho nakipenda. Napenda kula vitu ambavyo ni vya asili, mimi mwenyewe binafsi. Lakini pia hivi ndo vyakula ambavyo ndo asili yetu wa Afrika, wa Tanzania, ndo vyakula ambavyo vina virutubisho na afya ya asili kabisa.
Tukufahamu wewe ni mtu wa wapi? Yaani unatokea wapi? Asili yako hasa ni mwenyeji wa wapi?
Mimi ni Mnyamwezi. Mimi ni Mnyamwezi wa Tabora, lakini nimekulia sana mkoa wa Katavi, wilaya ya Mpanda, kijiji cha Majengo, kata ya Majengo.
Kabla ya kuingia katika ujasiriamali wa usindikaji wa vyakula, ulianzia wapi?
Kabla ya kuanza biashara yangu ya kusindika, nilikuwa afisa masoko wa taasisi mbalimbali za kifedha. Kwa sababu nina elimu ya chuo, nimesomea pia uongozi wa biashara, business administration. Kwa hiyo nilikuwa kule kama afisa masoko wa taasisi tofauti tofauti za kifedha. Baada ya kwa sababu kazi yangu ilikuwa ni ya kutembea kwa ajili ya kutengeneza yale masoko. Kwa hiyo nikajikuta natembea ofisi tofauti tofauti, mawizarani, mahospitalini, mashuleni. Kwa hiyo sasa katika kujiongeza tu nikiwa kama mwanamke na katika kufocus, kwa sababu malengo yangu siku zote licha ya kusoma yalikuwa kusimama mimi mwenyewe kujiajiri nikiwa kama mwanamke. Kwa hiyo nikatamani kwamba nitaongeza vipi mimi kile kipato changu. Wale watu ambao nawatembelea kila siku, unaenda kwenye ofisi moja ama nyingine kwa siku unakuta unaweza kuongea na watu 50. Nikasema hawa watu 50, mfano nikiwa nina kitu labda nimebeba hawa watu 50, nikauzia hata watu 5. Sina, naweza nikakuta nimeongeza kitu fulani kidogo. Basi nikaanza kutafuta sasa nifanye kitu gani. Nikaona nianze na karanga. Karanga kwa maana ya wanaita siagi peanut butter.
Peanut butter.
Yes. Na chanzo cha kuanza hii karanga peanut butter ni baada ya, kama nilivyokuambia, mimi napenda sana vitu vya asili kutumia mimi mwenyewe binafsi. Sasa nikawa karanga mara nyingi zikiisha, maana nilikuwa naagiza nyumbani au ukienda mama anakutengenezea au mama zimeisha, ananiandalia.
Anakuandalia.
Sasa zikiisha, kuna siku nimenunua karanga mtaani, sikuvutiwa nazo, hazikuwa na ile testi ambayo nimeizoea. Unajua watu wa kanda ya Ziwa pia hasa Wanyamwezi, karanga ni kiungo cha asili kabisa. Yaani mboga ya lazima unakuta inatiwa karanga, mpaka hata nyama ikikaushwa inatiwa karanga. Kwa hiyo tunaijua karanga mpaka tunaijua tena. Kwa hiyo nikaona hii karanga haina ule ubora ambao nautaka.
Wewe unautaka.
Nikasema hebu ngoja mimi nitengeneze karanga ile ambayo naijua mimi, itakuwa na testi ya karanga, ikawa na mvuto. Siku nikafunga safari kwa sababu huwa simalizi miezi 3 sijaenda nyumbani kwa mama. Basi nikafunga safari mwenyewe mpaka nyumbani, nikafika nikarudi na karanga wanaita debe kama kilo 20. Nikarudi nazo huku. Mama ananiambia za nini? Nikamwambia nataka nikajaribu kuziandaa hizi karanga. Akaniambia sawa, na baadhi ya maswali nikawa namuuliza kwa sababu nilikuwa bado sija experience nikitaka kutengeneza nyingi, sasa nazitengenezaje? Maana kule nyumbani zinasagwa na mkono, zinaandaliwa kukaangwa kwenye moto. Kwa hiyo unavyozungumzia kukaanga kilo 20 na kuzisaga parefu.
Pale.
Nasindika majani ya kunde Nasindika mlenda mkavu. Watu wa kanda ya Ziwa wanaita nswalu, watu wa Iringa wanaita mkunungu. Kwa hiyo kila sehemu wana majina, wanaita mlenda tu.
Watu wa Dar es Salaam wanahitaji. Haya, unatuambia unasindika uyoga, unasindika majani ya kunde, unasindika mlenda na matembele.
Watu wa Dar es Salaam wanaita mlenda. Matembele.
Hapa kwenye uyoga hapa, tukianzia hapo, uyoga unasemekana kuna uyoga wenye sumu. Wewe kama msindikaji, unaufahamu vipi au unatofautisha vipi uyoga huo unaosemekana una sumu na huo ambao hauna sumu, ili mteja asiwe na hofu katika hii hali ambayo tunajua kwamba uyoga una sumu?
Kwanza naomba tu ni watoe hofu watu ambao wanasema uyoga una sumu. Unajua kwa nini wanasema uyoga una sumu?
Ndio tuambie.
Uyoga, yani hichi ni kitu ambacho watu wengi pengine hawakijui. Sasa nikwambie kwa nini watu wanasema uyoga una sumu. Na hichi kitu mimi nilielekezwa kule nyumbani na shangazi wa mama yangu ambaye ni bibi. Na mimi mwanzo nilikuwa naogopa uyoga. Bibi siku hiyo alinibeba. Kama navyokuambia mimi uyoga wangu ni wa asili kabisa, sio wa wazungu wa kupandikiza supermarket. Alinibeba siku ilikuwa masika. Wakati ndo mida ile ya mavuno ya uyoga. Unajua uyoga unachipua kipindi cha masika, yes.
Una kipindi chake.
Akanibeba akaniambia twende ukaone kwa nini uyoga una sumu. Kuna uyoga ule mweupe. Ule uyoga kichuguu ambacho unaota kwenye vichuguu. Kichuguu cha ule uyoga kimejaa nyoka hivi. Kwa sababu nyoka wanakula sana uyoga. Kwa sasa ile dhana ya kusema kwamba nyoka kala uyoga, labda mate yale yamebaki kwenye uyoga, au eneo labda nyoka amepita kwenye kile kichuguu kaota uyoga.
Kwenye uyoga. Pita.
Kwa watu ile zana au nyoka unajua wanajikoboa magamba, labda sehemu ya kwenye kichuguu cha uyoga kukuta labda nyoka magamba yale yalojivua na alojivua nyoka ni kitu cha kawaida kabisa. Kwa hiyo kile kitu tunapelekea uyoga una sumu kwa sababu nyoka wanakula sana uyoga. Yaani hiyo ndo ni dhana, lakini sio kweli kwamba uyoga sijui una sumu.
Wewe unautambuaje sasa huu ni uyoga wenye sumu, huu hauna sumu, lakini huu ni uyoga una jina hili, huu una jina hili?
Aha, uyoga kuutofautisha kwanza ni majina na muonekano. Kwa ule uyoga ambao unaliwa hata masokoni ukienda utaukuta na ni wa aina moja, hauna tofauti. Mfano kuna ule uyoga ambao unakuwa mwekundu kabisa, na alafu kuna ule una wekundu na njano, alafu kuna ule mweupe. Umeona? Huo ni uyoga ambao unakuwa umeota kwenye vichuguu na una majina na muonekano wake huwa haubadiliki. Lakini ule uyoga wenye sumu ni ule uyoga sawa kujiotea holela holela. Kuna miti unakuta uyoga umeota, mtu huwezi ukajichumia tu ukala ule uyoga.
Kwenye miti.
Kwenye mitaro unakuta uyoga umeota, huwezi tu mtu ukajichumia tu ukala. Lakini uyoga ambao tunautumia, ndio maana kabla ya kukaushwa huwa tunajitahidi kuangalia ukiwa katika hali ya ubichi unavyoandaliwa, aidha unaochukua video, picha, kuwaonyesha watu kwamba huu uyoga ambao tunaukausha ni huu wa aina hii hapa. Ina maana hata kukausha, ndio maana tunajitahidi hata kwa sababu biashara zetu nyingi za online, kwa hiyo ili pia mteja ajue, kwa sababu kitu kikisha kaushwa kiukweli ni ngumu pia kujua, hasa kwa mtu ambaye hana uzoefu kujua kwamba huu uyoga ndo ule wa sumu au sio na sumu. Ndio maana tunajitahidi kuwaonyesha ukiwa mbichi jinsi ambavyo tunauandaa, tunavovuna, tunavoanza kuanika ile kusindika, mpaka tunavopaki, mpaka unavobadilika na muonekano pia unakuwa tofauti. Ule mweupe mteja anaona kupitia video zile mtandaoni, tunamuonyesha huu ni ule uyoga ambao ni mweupe, hatua zake zote anaona. Lakini pia ukikauka muonekano wake unakuwa huu. Na huwa najitahidi pia kwenye kuupika, navopika na kula mwenyewe, naingia Insta live nakula, wao wanaona nakula na sizuliki, yote kuwatoa hofu wateja kwamba ule uyoga una Una sumu kwamba ni ule ambao unaliwa. Lakini pia kuna wateja wenye uzoefu, na wengi ambao wanakula uyoga ni wale ambao wanaujua uyoga. Kwa mtu ambaye anaujua uyoga pia akiuona tu anaona kwamba uyoga ni ule ambao unaliwa kwa sababu una utofauti.
Huu uyoga unavuna mwenyewe kwamba labda una shamba la uyoga ama unapita kununua kwa watu wengine alafu unakuja kuukausha wewe, ama unaupata wapi?
Huu uyoga mimi naupata nyumbani kwa sababu kule nyumbani kwetu kuna mashamba, mashamba yana vichuguu. Kwa hiyo kabla sijaanza sasa kuusindika, yani rasmi niliukusanya, lakini kama ambavyo unajua ni kazi kukusanya, huwezi ukawa peke yako. Kwa nikifika kule nyumbani msimu wa mavuno, niliita watu, nilivyoita watu yani wa kunisaidia kuvuna ule uyoga. Kwa hiyo hata kama mimi nilikuwa nafanya, lakini kwa kiasi kidogo, nilifanya kwa kiasi kidogo, kiasi kikubwa walinisaidia watu. Kwa hiyo walinisaidia katika kuvuna.
Unasindika pia mboga za majani, matembele, majani ya kunde, lakini sasa kuna aina ngapi za usindikaji na wewe unasindika kwa kutumia nini? Mashine, jua ama?
Kusindika sana mboga natumia jua, kwa sababu mboga huwezi ukaisindika kwenye mashine. Ikiingia kwenye ule moto wa mashine kuna virutubisho vingi sana ambavyo vinapotea. Kwa hiyo ni vizuri ukasindika wakati wa jua. Jua ni jua tu, cha muhimu ni kuzingatia ile mboga ikauke katika kile kiwango ambacho inatakiwa kukauka. Kwa sababu mfano msimu wa mavuno ya mboga huwa ni kipindi cha mvua, kwa kuna lile jua la kusema ni kali sana, la kusema litaweza likakausha kwa siku 2. Unaweza ukakuta umeanika kupata ubora wa mboga ukamaliza hata siku 10 kipindi cha masika.
Najua
Unaanika mboga kila siku kwa sababu unaanika leo, mvua inanyesha, inabidi uingize ndani.
na ndani mboga haiwezi kukauka, kwamba ni lazima jua,
Kesho unatandaza ndani. Unatandaza ndani, lengo mboga, mfano majani ya kunde kwa jinsi ambavyo tumefundishwa pia. Unaweza ukaanika ndani pia, lakini lengo la mboga ipate jua ni ili wanaita kuvunda, yani kutoa ile smell fulani, harufu ambayo sio nzuri, au mboga kuota ule utangotango, utandu, ukungu.
kama ni ukungu mweupe.
Inatakiwa ikauke katika kiwango ambacho inapaswa kukauka. Kwa hiyo inavokaushwa, unaweza ukakausha hata siku 10, hata siku 20, inategemea na ni kipindi gani, lakini mara nyingi
Mbona siku nyingi hivi? Kukausha tu peke yake siku 20 inaingia sokoni.
kama ikiwa siku ya mvua unaweza ndio sasa umeepua, kwa sababu mfano hiyo majani ya kunde ina process, so unajichumia tu unaanika juani, inapikwa hiyo.
Aha,
Lazima ioshwe, iandaliwe, ipikwe. Kwa hiyo process ya kusema utaandaa mboga kwa siku moja iwe tayari ni process.
kwa hiyo hatua ya kwanza mboga kutoka shambani mpaka kufikia kukausha na kupaki katika kontena ambayo iko tayari sasa kwenda kwa mteja inachukua muda gani na hatua zake ziko vipi?
Inaweza ikachukua hatua 5 mpaka 6.
Eh?
Uvune mboga. Ukivuna hasa hii majani ya kunde ni mboga ambayo unajua inatambaa chini. Kwa hiyo na inavunwa kipindi ambacho ni cha mvua mvua. Huwa ina sifa kubwa ya kuwa na michanga. Mchanga.
Mm.
Kwa hiyo ukitoa pale lazima ukishe umeiosha baada ya kuvuna. Kwanza kabla ya kuosha unavuna, alafu lazima uhakikishe umechambua. Uchambue katika hali ya ubora, kwa maana ya kwamba ukiweka yale majani ambayo yamekomaa sana, pia inaweza ikafanya mboga hata kwa baadaye, baada ya process zote ikawa ngumu. Utapika utapika, haiivi, hailainiki.
Okay.
Kwa lazima, kwa sababu mimi naipenda kazi yangu, lazima nihakikishe napata yale majani ambayo yana hali ya uteke mazuri. Nivune majani ambayo ni mazuri. Baada ya hapo, ina maana katika kuyasoti ndo nahakikisha yale labda yaliingia kwa bahati mbaya, kwa sababu sifanyi mwenyewe, lazima niwe na watu wa kunisaidia kuchuma, na hauchumi kusema ni kapu moja, unachuma majunia mengi, kwa sababu ni mboga ambayo baada ya process inarudi kuwa ndogo.
Kwa ndogo inanywea.
Kwa lazima uchume nyingi, uwe na watu wengi wa kusaidia. Kwa wakati huo umeelekeza yachumwe ya aina hii, mwingine anakuwa sio mwaminifu, anachuma mradi ajaze junia lake, alipwe hela, aondoke. Kwa hiyo lazima tena nipate kazi ya kusoti, kuhakikisha napata yale majani ambayo ni mazuri. Hiyo ni hatua ya pili. Hatua ya tatu nihakikishe mchanga umetoka. Hiyo ni hatua ya tatu. Mchanga na utoaje? Kwa kuosha na maji mengi kweli kweli. Nikishaosha, hatua ya nne lazima yale maji yachororoke,
Uchuje maji
yachujike. Baada ya hapo tuipike. Baada ya kuipika,
Kwenye kuipika hapo unakuwa unaweka nini na nini, labda unachanganya, unaipikaje? Kwamba unaiunga, unaichemsha
hautaki kupika, unaichemsha. Na kuichemsha sio ndio uipike paka unaichemsha kwa muda mchache tu ili iweze kustahimilia kunyauka vizuri na ili isiharibike.
kwa muda gani?
Baada ya kuitoa, baada ya kuiosha maji ya kuchuja, tunaipitisha pia kwenye maji ya moto kidogo, lengo ajili ya kuua vijidudu kama kuna vijidudu ambavyo viliingia wakati mboga iko shambani kidogo, ili isipoteze ule ubora wake wa kijani. Baada ya hapo ndo tutaianika mboga yetu. Baada ya kuianika ndo tutaanza kuipaki.
Hii elimu ya usindikaji vyakula wewe uliipata wapi?
Nilipata SIDO. SIDO nilienda kujiandikisha hapo kwa ajili ya kuongeza ujuzi na kujifunza mbinu mbalimbali ya kufanya labda package au kutengeneza vitu viweze kukaa. Lazima ujue hichi kitu kwa mtumiaji kinachukua muda gani mpaka kuharibika. Kwa lazima ujifunze. Kwa nilienda kujifunza SIDO kuongeza ujuzi.
Soko likoje na wateja wako ni kina nani hasa?
Soko nashukuru Mungu lipo linazidi kukua ukilinganisha kwa muda ambao nimeanza na mwitikio umekuwa mkubwa. Wateja wangu ni watu tofauti tofauti, wanawake kwa wanaume, kwa sababu bidhaa zangu zinatumiwa na kuanzia mtoto wa miezi 6 mpaka mzee kabisa. Kwa hiyo nina mchanganyiko wa wateja, na sana nauza kupitia mtandaoni, kwa kupitia Instagram natambulika kama Jilambe Karanga.
Khadija, hili ni jarida la wanawake, tunashukuru kwa kutukaribisha hapa. Lakini una neno gani kwa wanawake ama unawashauri nini kwa wanawake ambao wanatutazama sasa hivi?
Wanawake tujitume, tujitambue, tukuze thamani yetu, tuache ile roho ya woga, tusifikirie katika kuanza na kikubwa. Hicho hicho kidogo ulichokuwa nacho ndo hapo hapo pa kuanzia. Hata shilingi 10,000 ilianza na shilingi 100. Kwa hiyo tuache ile roho ya uoga kwamba mtu ajue paka uwe sijui na milioni ngapi ndo uanze biashara. Hapana, tutumie kile kidogo tulichokuwa nacho ndo hapo hapo tuanzie. Hatua 10 ilianza na hatua moja.
Kwa kumalizia, labda wewe ulianza kwa mtaji wa shilingi ngapi?
Kwa kuanzia nilianza na 30,000
30,000 tu.
tu.
Mimi nikushukuru sana Khadija Mbogo kwa kutukaribisha na niseme asante kwa kuweza kufanya kipindi na wewe.
Nashukuru sana.
Na mtazamaji wa jarida la wanawake, na kufikia hapa tumefikia tamati, na na imani kabisa umejifunza mengi kutoka kwa mjasiriamali na msindikaji wa vyakula Khadija Mbogo. Mimi naitwa Sofia Rajab, kwa niaba ya timu nzima ya jarida la wanawake tunasema asante, tukutane tena juma lijalo.
Tuma maoni yako kuhusu kipindi hiki kupitia mitandao yetu ya kijamii, Facebook ITV Tanzania, YouTube ITV Tanzania.
ITV Daima, Super Brand Africa Mashariki.